Akizungumza alipohudhuria hafla ya kuadhimisha miaka 76 tangu taifa la India kuwa jamhuri na kupata katiba, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amehimiza kuimarishwa kwa ushirikiano wa kimikakati kati ya serikali ya Kenya na taifa la India. Mataifa hayo mawili yanashirikiana katika sekta za kibiashara, afya, kawi miongoni mwa mengine.
India is one of Kenya's leading development partners. Its public and private investments have supported our priority sectors, including health, manufacturing, education, finance, environment, security, information and communication technology, agriculture, and food security.
Mudavadi akisema kuwa wanalenga kupanua ushirikiano huo haswa katika kueneza amani na usalama.
Our nations also share a history of liberation. Gandhi's philosophy of non-violence inspired Kenya's freedom fighters, including Mzee Jomo Kenyatta, as we pursued independence from colonial rule. This shared legacy reminds us that our bonds are built on more than trade. They are built on shared ideals of freedom and progress. On the multilateral front, Kenya and India continue to work closely in areas of common interest, including peace, security, and financing for sustainable development.
Mudavadi aidha amekaribisha kufunguliwa kwa afisi ya kanda ya Afrika ya Benki ya India jijini Nairobi, akisema hiyo ni hatua halisi ya kuashiria imani ya India katika ukuaji wa taifa la Kenya.
I am delighted to highlight one significant development in our partnership. Kenya has welcomed the Export-Import Bank of India, Exim Bank, to establish its East Africa Representative Office in Nairobi. This move is a testament to the confidence India has in Kenya as a regional financial hub.
Balozi wa India humu nchini akisema kwamba Kenya ni mshiriki mkuu wa taifa hilo na ukanda wa Afrika Mashariki.
Celebrate India's Republic Day, we also celebrate the partnerships that have strengthened India's place in the world, including our special bond with Kenya. India and Kenya are natural friends.
Immaculate Karimi, Undugu TV.